Huyu mama au yeye kapewa na huyu mama.
Allahu akbar. Warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kufika hapa kukutana na familia kwa azma ya kuwafariji, lakini na kwa lengo la kumstiri mwenzetu ambaye amepata faradhi kama ambavyo tumeambiwa kifo ni wajibu kutoka kwa Allah. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaishukuru sana familia kwa mashirikiano makubwa ambayo wametupatia tokea marehemu akiwa katika matibabu. Wakati huo alikuwa bado ni mzima, anaendelea na matibabu, lakini amekwenda kwenye matibabu, lakini mpaka umauti umemkuta. Kwa kweli tunatoa shukurani zetu sana sana kwa familia, Mheshimiwa Riziki, lakini na timu yote ya familia kwa kutoa mashirikiano makubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa niaba ya viongozi wenzangu wote, yuko Mheshimiwa Spika hapa, yuko Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana tusipate fursa ya kusema sote, lakini kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu wa serikali na kiongozi wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba mkubwa ambao tumeupata wa mama yetu huyu, wa mzee wetu huyu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, atuepushie kila la shari, lakini ampe safari nyepesi na akipokee kitabu chake kwa mkono wa kulia. Lakini msiba ni mzito, familia, ndugu, jamaa na marafiki, na sisi wafanyakazi wenzake, kwa kweli sote tumepokea kwa masikitiko, lakini Mwenyezi Mungu analopanga, Mwenyezi Mungu yeye ndo mpangaji na hana makosa katika upangaji wake. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumshukuru na tusikufuru. Maana tumeambiwa njia ni mbili tu, aidha kukufuru ama kushukuru. Sisi inshallah tuwe ni waja wenye kushukuru. Lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea dua mama yetu huyu na mwenzetu huyu. Sote tunafahamu mzee wetu huyu alikuwa ni mtu mwema sana. Sisi ambao tumemfahamu katika kipindi cha miaka pengine 10 iliyopita, lakini ametulea sote na kila wakati alikuwa akituhamasisha jambo jema kabisa. Na hata ndani ya baraza letu kila wakati alikuwa akitetea mambo yenye maslahi na Waislamu, mambo yenye maslahi na watu wote, mambo yenye upendo. Lakini hata saa nyingine sisi sote alikuwa ni mtu wa kutupa mawaidha makubwa sana. Kwa hiyo tumeondokewa sote, lakini tukasema kwanza kabla ya kumstiri basi tuwahi, inshallah tuje tuonane na familia. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya yetu sote tunatoa mkono wa pole kwa familia, na inshallah tuwaahidi mashirikiano, tutaendelea kuungana nanyi. Mama yetu huyu ametangulia, lakini sisi sote kwa umoja wetu tutaendelea kutoa mashirikiano kwenye familia yake Lakini na watu wengine wote. Tunawashukuru wote wale ambao wametusaidia kwa namna moja ama nyingine, wale ambao wako hapa na wengine wako nje ya hapa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kheri, awalipe fadhila za kazi yao ambayo wameifanya. Lakini tumuombe dua mama yetu, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ampeleke pema peponi, na sisi atupe hatima njema. Nadhani kwa sasa, kwa sababu bado tunaendelea na ratiba nyingine, itoshe hiyo. Tunawashukuru.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Naibu Katibu Mkuu, tunaomba ujiandae. Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa mikoa uliofuatana nao, tunaomba turidhie waangalishi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mawaziri tunakuombeni pia tusamehe kwa kutanguliza na
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
naibu mufti mkuu akimaliza mawaziri pamoja na naibu kadhi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ba mdogo mwakilishi wa familia, tunakuomba usogee kaburini tutie mchanga.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Waheshimiwa wawakilishi tuliopo, tunaomba tuje tutie mchanga kaburini,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
na pamoja na komodo na.
La ilaha.